Uuzaji wa shamba la majani chai la Lipton kwa kampuni ya Browns yenye makao yake nchini Sri Lanka umeendelea kuibua hisia tofauti, huku wazee wa jamii ya Kipsigis sasa wakiitaka mamlaka ya ushindani nchini CAK kukagua shughuli hiyo. Akizungumza baada ya mkutano wa faragha uliodumu kwa takriban masaa mawili katika mji wa Kericho, katibu mkuu wa baraza la wazee wa Kipsigis Joel Kimeto alisisitiza kuwa mamlaka ya CAK, ambayo jukumu lake ni pamoja na kusimamia uunganishaji na ununuzi, lazima ingilie kati ili kulinda haki ya jamii ya eneo hilo kumiliki na kufaidika na mashamba ya majani chai.
They had promised that they were to give the Kipsigis these Lipton and Browns, to give the Kipsigis people who are made up of the 200 clans, 1 billion and 15% shares. These shares, they are saying you buy shares. Shares, and it's not the soil. We are saying, as Kipsigis people, we don't want 15%. We want 100% of our land. And Kipsigis are saying there are three options for Browns now to listen to us. One option is to surrender the leases and go. Because Kipsigis people are saying these leases were given out by the colonial government to the foreign settlers. There was no Kipsigis person who was involved or compensated. Option two, Kipsigis people are saying these Browns, if he is wise, could come to the table with a mandated body, in this case, the Kipsigis Community Clans Organization, sit together on the table, discuss on how we can address this issue together. And they should also ask the Kenya government that we want to sit with the indigenous people, who in this case are the Kipsigis people, so that at least we can at least reach into an agreement of buying the developments.
Kutokana na ukosefu wa ajira.